Sijui mumeogopeshwa, sijui even you gina, ninaona rudi uingie hii maGen Z, nyinyi ndio the story of the future.
Unacheki Ruto? Bali yako mimi nadaisa, umeona cheki Prezo? Prezo amefanya ya kutosha, but tunakuambia kama boys Gen Z ni one term. We Medi. Acheki na Sifuna. Wapambane umeshindwa.
Sawa sawa.
Yeah, one term.
Thank you Thank you very much.
Unacheki aje? Unacheki aje si kama mbogi ya Ruto?
Yes.
Ah, not mbogi ya Ruto, mbogi ya Uragi. Si hatuna mboka.
Ndio.
Mse kama mimi nimesoma, nimepiga buku kaa umbwa. But yeye anakuja anachachisha tu Nairobi. Ati anafanya nini? Mbona si ni one term?
Tuko tayari na tuko kadi. Kama mnataka hiyo, tuko kadi tayari. We are ready for you when the time comes.
Nimeona Kasongo akijaribu kuhijack hiyo slogan ya Gen Z, niko card. Kasongo, wacha nikuambie, wewe uko na card lakini yako ni red card, red card ya kwenda nyumbani, si ndio?
Comrades power! Power! Comrades power! Power! Today we are saying this. Yes. We are very disappointed, si ndio? Yes. Tulirauka leo hapa saa 11 asubuhi, si ndio? Ndio tukue nini? Tukue kadi. Sema tukue kadi. But we are very disappointed. Yes. Tumerauka hapa kufika hapa kwa ofisi. Hatujui kama ni IEBC system ama ni reproductive system. Hizi ofisi hazina watu, hizi ofisi zimejaa mattress. Sijui nini inaendelea hapa. Comrades power!
Ni IEBC, ni IEBC ama ni iba sisi?
This message directly to the ones who are what? Concerned. If it is DEO, if it is DC, if it is Soprano or Kasongo, I want to tell him this. Mbona tuambiwa tusichukue kura leo kumefungwa, si ndio? Comrade power. Comrade power. Sisi Gen Z watu wenye tulikuwa 2024, sisi tumekuwa 2025, sisi tuko 2026, kwa 2027 tunaanza kumalizana wao. Comrade power. Comrade power. We are not going to accept this kind of nonsensical because we are not going to accept it. Comrade power. Comrade power.
We are here for one main reason. Kuchukua kura, si ndio? Tumekuja kuchukua nini? Kura. Tutakubali kuenda bila kura? Lazima tutoke nayo hapa leo, si ndio? Uko na ID yako? Uko na ID yako? Inua tu tuone ID. Bila kura. Hatuwezi bila kura. Hatuwezi bila kura. Hatuwezi bila kura. Vijana musilale.
Lale lale vijana tusilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano.
Comrades power! Power! Comrades power! Power! Wherever they are watching us from, this is Chuka University, the only prophetic university in the world. And we are very disheartened. We are very catastrophic. Because we came here at 6. Hata tukufanya morning glory. Kufika hapa Tumemiss hata cuts.
Hata cuts tumehata.
Kufika hapa hivi tunaambiwa tushuke huko chini. Kushuka huko chini tena tunaambiwa turudi hapa. Tena kurudi huko chini watuambia ofisi ati hawa wako training.
Wako training vitu gani? Mimi niko na evidence, niko na kadi hapa.
So we are very angry because these people have been employed by our taxes. We pay taxes and we came here very early in the morning. And sisi kufika hapa tukawakosa. We are very angry.
Leo ni Thursday.
So we want to tell the president and the deputy president that your ofisi yenye iko nyuma yetu hapa hivi haifunguliwangwi, iko na mattress
Hiyo ni lodging, by the way.
Na mattress yenyewe inakaa uzi kuonyesha watu wamekuwa usingizi. We are around 3000 hapa na 2000 wameenda. Wameenda kule kwa sababu several of us have fainted hapa. Turudi na turudi, tuko na ngumu hapa, tuko na kahawa, tutalala hapa hivi hadi serikali isikie matakwa yetu. Sasa the reason why we want to be Tuchukue kadi. SHA yenyewe as at now amepoteza 50 billion. Gen Z wetu wenzetu waliuliwa 2024. So we cannot continue as business as usual. HELB bado haijaingia saa hii. Saa hii comrades saa hii wanalala kwa mti. Juu ya HELB. HELB haijaingia saa hii. So we business what business as usual. Sisi hatuna fimbo. Tuko tuna nini? ID. Tuko na nini? Tuko na nini?
Swali langu ni moja na nataka kujibiwa within 48 hours. Swali la kwanza ni kuwa tangu lini Kenya tukapata ofisi za serikali zimefungwa? Which day? Which kind of country that we have here? Tafadhali mtuambie. Saa 3 asubuhi, saa hii ni saa 9 tunaelekea na bado hakuna nini? Hakuna mtu hapa, ofisi zimefungwa.
Arudi kazi ama resign.
Warudi kazi ama waresign.
Kitu ingine, we have a busy government doing nothing. Saa hii ni ofisi ya gava yenye mmeona mattress, wamama. I think it's a lodging, by the way, with a branding of IEBC. This is not an office. So we urge all Gen Z, mtokee mchukue kura, kura ni right yako.
Comrade Queen! Queen! Comrade Queen! Queen! Comrade Queen! Queen!
So tumekuwa hapa kutoka asubuhi. Tulikuja hapa asubuhi na mapema. First of all, we went huko juu to Huduma Center. Tukaenda Huduma Center, we were sent here. And as you can see behind us is the place yenye tunafaa kukuwa tukiambiwa ni polling station. In one of the rooms tumepata mattresses. And in one of the rooms tumepata mattresses. In the one yenye ilikuwa na yenye ilikuwa na the banner, the polling station banner, the IEBC banner. There is even dust na cobwebs kwa mlango na dirisha, meaning that imekaa for a very long time bila kufunguliwa.
Sema ni reproductive system.
After the population started building, tukaambiwa tushuke na huko chini kwa kanisa.
It is not a government system.
We went to the IEBC na huko chini kwa kanisa. The personnel we found there at first wakatuambia turudi hapa. And then we told them we are aware this place is closed. After tuliwaambia we are aware this place is closed, wakaanza kutuambia IEBC officials walienda training. Why were they not telling us walienda training from the moment we arrived here? Does it mean that there is no communication across the board when some of them are going for training and others are not going for training?
Wametuambia tuende Kasarani tupige kura huko Kasarani.
And something else, this is a public office, right? This is a public office. Hata kama wanaenda training, there must be someone left as a standing in a public office whenever people are going for training.
Ndio.
So saa hii, si hatuna ubaya. We are very peaceful. The only thing we want is to vote, is to get our voters card. Tunataka kukuwa registered as a, tunataka kupewa voters card. Tunataka kukuwa registered. That is the only thing that we want. That is the only thing that has brought us here. And we hope that we will be done justice, na tutapewa our kura kwa sababu it is our right as Kenyans.
Constitutional right.
It is our constitutional right.
For example, mimi ni wa two term. Nataka kuchukua kura. Hata hao wanapangaje kupigwa kura? Mimi.
Everybody ana sijui mumeogopeshwa, sijui even you gena naona rudi uingie hii maGen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo wakaa hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu, kuna kitu inadumu. But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mupiganie haki yenu. Na mko na hawa watoto wamebaki ambao wako tayari kupigania haki yao. Waungane pamoja nanyi. Can't just stand there and let people take your hard-earned sweat. Dunia haiendi namna hiyo. Muwe watu ambao hawataogopa, wataishi kama my friend. Ameenda detention, si alitoka na akaendelea na maisha. Hata nyinyi teteeni haki ze. Yeah, sio kukaa tu munaogopa, munaogopa. Yeah, kuogopa sasa ni sisi tutulie sisi. Nyinyi ndio mko na nguvu ya kupambana na hii watu. But we are behind you. Muendelee namna hiyo. Mungu awabariki na walinde na pumzishe ndugu yetu, rafiki yetu Kibathi in eternal peace. And may your legacy live strong and long. And may we see it in your children, your grandchildren, and your great-grandchildren. God bless you all.